Miezi 6 iliyopita haikuwa rahisi kusikia malalamiko kutoka kwa wamiliki na watumiaji wa vyombo vya moto vinavyotumia nishati ya mafuta kuhusu bei ya bidhaa hiyo muhimu. Sasa ni habari nyingine. Kila mahali ni vilio vya kupanda kwa bei ya petroli na dizeli, jambo linaloongeza ukali wa maisha. Kutokana na athari za kupanda kwa bei ya mafuta nchini Tanzania, wadau wa masuala ya vyombo vya moto wamependekeza Watanzania kugeukia baadhi ya magari yanayotumia kiwango kidogo cha mafuta ili kuwapunguzia gharama za kununua nishati hiyo. Benjamin Mkwizu ni wakala wa uagizaji wa magari kutoka nchini Japan kupitia kampuni ya Kange Motors iliyopo mtaa wa Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Anasema kutokana na hali ya sasa, magari yanayofaa ni yale yanayotumia injini ndogo.
Gari zenye za kutumia consumption ya mafuta kutokana na uchumi wa dunia sasa hivi ni gari za kuanzia cc 650 up to 1490. Kwa kuna type kama Passo, Vitz, IST, ndio gari kidogo zina cc ndogo ambao mtu akinunua unaweka mafuta labda tuseme 1 liter to kilomita kama 12, 13. Kwa hiyo ndio gari ambayo kidogo inaweza kawa inamsaidia mtu ambaye kidogo uchumi umeyumba.
Magari hayo yana injini yenye uwezo wa kuanzia cc 650 mpaka cc 1490. Ni pamoja na Mazda Caro, Suzuki K, Nissan Cube, Toyota BB, Honda Fit, Toyota Passo pamoja na Toyota Ractis. Fundi wa magari yanayotumia mafuta ya petroli wa Ilala jijini Dar es Salaam, Rashid Mrindoko, anasema inaweza kuwa ni vigumu kutaja moja kwa moja gari yanayotumia kiwango kidogo cha mafuta kwa sababu matumizi hutofautiana.
Kiufundi wangu mimi naojua hakuna gari ambayo haili mafuta. Ushanielewa? Ndio maana kama mwanzo nilivyosema inategemea na CC, ina ule ulaji wa mafuta unatokea na CC ndogo ya gari. Injini na CC ndogo lazima itatumia ulaji wa mafuta mdogo. Na CC kubwa inatumia, yani kutokana na injini kama injini Noah hizi SR40, Noah Vox, unaweza ukachukua pisoni zake ni kubwa, huwezi kuifananisha na EST. Injini ya EST na CC ndogo na ulaji wa mafuta wake ni mdogo. Kama injini inatumia ulaji wake mafuta kama injini ilivyokuwa. Na gari kubwa inakula mafuta kutokana na injini ilivyotengenezwa. Kwa maana ya CC kubwa na ndogo.
Kuweka mazoea ya kukagua gari mara kwa mara ili kubaini mapungufu pamoja na kutengeneza haraka gari inapoharibika ni miongoni mwa mambo mengine yanayosaidia kupunguza matumizi ya mafuta.
Unafika pale, cha kwanza kabisa kabla ya kuwasha gari, angalia maji gari inayo. Cha pili, chomoa dipstick, pima, angalia oili ipo. Yaani cha tatu, kuna dipstick inaitwa gearbox. Inatakiwa ichomoe uiangalie. Sababu kuna gari nyingine hazitumii dipstick. Mpaka kuna sehemu ufungue, kwa sisi mafundi tunaojua mpaka kuna sehemu ufungue ndio uweke hiyo ile inayotakiwa. Unaona? Ukishakagua gari yako asubuhi, kwanza ukishakagua gari yako washa gari. Ukishawasha gari sikiliza mgurumo una maana gani. Gari zetu zinatumia umeme mwingi. Kuna kitu kikishakuwa problem kwenye gari, yani kikishakuwa labda ni wiki kimeharibika, kuna taa pale itakuonyesha inawaka. Kuna kitu kinaitwa taa ya check engine. Ile taa ikishakuwa kile, weka gari pembeni, chunguza kuna tatizo gani, au mpigie fundi, mwambie bwana, gari yangu imewasha taa hii. Atakwambia hiyo gari inatembea vizuri, haina mlio wowote. Akikwambia tu gari imewasha taa fulani, mwambie weke gari hiyo gari pembeni, fundi ikague.
Nukta TV,